Yo, e bwana, msanii ama mchekeshaji maarufu anayejulikana maeneo ya Kenya hapa, anayetokana maeneo hapa hapa Kenya, anajulikana kama vile Eric Omondi mwenyewe akiwa anajiita King of Stand Up Comedy ama akiwa anajiita King of Comedy. Huyu msanii Eric Omondi ameweza kufunguka makubwa kuhusiana na sakata lake yeye na Diamond. Yeye na Diamond kuna kitu ambacho walikifanya hapa, lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Nazidi kukupa matukio mbalimbali ambayo unazidi kuyapata. Mtazamaji, nikujuze tu kitu kuhusiana na huyu Eric Omondi na Diamond Platnumz. Kuna kumbuka, nikurudishe nyuma, kulikuwa na sakata fulani la Willy Paul na Diamond Platnumz. Sasa zile sakata lile ilikuwa ni kubwa mno mpaka msanii Eric Omondi akaweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akamwambia Diamond Platnumz, tunakuheshimu lakini tunataka wasanii wetu pia wapewe kipaumbele. Si eti wasanii wa Bongo mnapewa kipaumbele halafu sisi wasanii wa Kenya tunaachwa tu hivyo hivyo. Sasa mimi niko hapa kupigania rights za wasanii wa Kenya. Bwana, hiyo ndio aliandika ujumbe mrefu, nimekusomea tukio fupi, lakini Eric Omondi aliandika ujumbe mrefu pale kwenye Insta story yake. Lakini Diamond Platnumz akakuja kumjibu akamwambia, wasanii wako wanafaa wawatie bidii na kujituma, pia wao tu watakuja wahudumiwe wakiwa wasanii wakubwa. Watakuja wahudumiwe kama wasanii wakubwa. Hata wewe mwenyewe wewe ni unafanya vizuri kwenye comedy, na ukija huku wewe huwa unafanywa headliner kwenye comedy na huwa unapewa sifa, huwa unapewa huduma nzuri sana, lakini sio vurugu. Wasanii, unafaa kuambia wasanii wako waweze kutia bidii, bali sio tu kuweka chuki kwa wasanii wengine. Bwana, hayo ndo maandishi ambayo Diamond Platnumz aliweza kumjibu Willy Paul, huku aliweza kumjibu samahani, aliweza kumjibu Eric Omondi, akiwa Eric Omondi akiwa anamtetea msanii wa Kenya ambaye anajulikana kama vile Willy Paul. Sasa hapo hapo Eric Omondi akasema kwamba mimi nikija kule ninapewa huduma sawa, ninapewa huduma sawa kama wale wasanii wengine, lakini wewe ukija huku unapewa huduma tofauti na sisi wasanii wa Kenya. Unaona paka msanii wa Tanzania anasindikizwa na gari tatu, lakini wasanii wa Kenya wanaachwa hivyo hivyo. Hivyo basi pia wasanii wa Kenya, wa Tanzania wanapewa pesa nyingi, alafu wa Kenya wanapewa pesa kidogo. Sababu ukiangalia kama mtu kama Marioo na Willy Paul ni kama wako tu sawa sawa, lakini Marioo anapewa pesa nyingi kumliko Willy Paul. Sababu ukiangalia kama ni international, pia Willy Paul anapiga show international. Sasa hapo hakuna utofauti mkubwa sana, lakini Eric Omondi anasema kwamba wasanii wananyanyaswa sana hapa maeneo ya Kenya. Na moja kwa moja aliweza kupata show yake ikiwa maeneo ya Tanzania kule, akaenda kupiga show pale kwenye mkuu wa mkoa alikuwa ameandaa show maeneo ya Arusha pale. Mkuu wa mkoa anajulikana kama vile Makonda, alikuwa ameandaa show kwa wana Arusha ya comedy, na akawaita watu wa Churchill kutoka Kenya, akawaita watu wa Churchill wakaenda pale na headliner. Headliner mtazamaji, ni yule mtu ambaye anafunga show na huwa ni msanii mkubwa kuliko wao wengine wote. Sasa baada ya Eric Omondi kufunga show akaweza kutoka moja kwa moja hadi kwenye ofisi za Wasafi kwenda kumtafuta Diamond Platnumz ili waweze kuongea, lakini Diamond Platnumz hakumpata. Tunajua Diamond Platnumz huwa na mambo mengi, utapata ametoka ameenda zake show. Sasa hakumpata, lakini akapata wafanyikazi tu wako pale, lakini akaweza kuhojiwa na akaweza kufunguka mambo mengi huyu Eric Omondi. Eti anasema kwamba yeye ndio aliweza kumuunganisha Tanasha na Diamond Platnumz. Sio kama, sijui kama ni kweli ama huyu Eric Omondi naye ameanza kuingilia mambo fulani ya kupenda penda kiki hivi. Anasema yeye ndio aliweza kumuunganisha Diamond Platnumz ili aweze kupatana na Tanasha Donna na wakawa wapenzi mpaka wakazaa mtoto mmoja.
ambaye anajulikana kama vile Naseeb Junior. Hiyo yote Eric Omondi anasema yeye ndo aliweza kufanya huo mpango. Anasema isingekuwa yeye basi Diamond Platnumz hangeoana na Tanasha Donna. Huyu Eric Omondi huyu ni kama ana unafiki ndani yake, japo wengine akisema kwamba Eric Omondi ni kama sasa ameanza kutafuta kiki kwa Watanzania ama ameanza kutafuta kiki kwa vyombo vya habari, lakini anasema kwamba yeye ndio aliweza kumuunganisha Diamond Platnumz hadi akamuoa Tanasha na wakapata mtoto mmoja. Huyu Eric Omondi huyu anakuwa na vituko sana. Baada ya kuulizwa kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz, Willy Paul na yeye anasema kwamba ile ilikoko haikuwa eti ni bifu, yani ilikoko ni kama kishowbiz tu, kama ni kiki, lakini mambo yote yako sawa tu, hawakumaanisha eti iko beef wala kuna nini. Anasema kwamba ilikuwa ni kama kishowbiz, yani showbiz, yani kama vile kiki kiki, lakini hakukuwa na mambo, ni ratiba tu ilikuwa hazijafuatwa, lakini hakuna ishu yote mbaya ambayo ilitokea pale. Ni hata shida sio Diamond Platnumz wala shida sio Willy Paul wala shida sio Eric Omondi, bali shida Eric Omondi anasema kwamba shida ni wale maorganizer walioorganize ile show ambayo Willy Paul alimletea vurugu Diamond Platnumz. Ilikuwa ni wakati wa kuperform Diamond Platnumz, Willy Paul akalazimisha kuperform yeye. Sasa ndio maana kuona kukawa na vurugu mpaka Diamond Platnumz hakuperform ile issue. Hivyo ndivyo anavyojibu huyu Eric Omondi. Hii ni baada ya yeye kufika Tanzania na akaweza kuhojiwa kuhusiana na kitendo alichokifanya kwa Willy Paul na Diamond Platnumz. Sasa hivi Diamond Platnumz amekaa ametulia kimya, hakurudisha pesa, lakini mwenyewe anasema pesa zikishakuja basi azirudi. Nilifaa ni perform, wewe huku nipandisha masaa uliopanga. Sasa masaa yamepita, nitaperform vipi? Na ilikuwa kunaelekea asubuhi. Kwa hiyo pesa haziwezi kurudi. Mtazamaji, hivyo ndio Diamond Platnumz alikwenda na milioni 20 za Kikenya bila kuperform. Naona mtazamaji, Willy Paul aliweza kuvuruga tamasha la watu. Watu wengine wakamwambia Willy Paul kwa sasa anahitaji awe na discipline na matamasha ya watu, la sivyo basi hatakuwa akiitwa kwenye matamasha ya watu mbalimbali. Umbea Media TV ndio inakuletea hizi habari motomoto na habari kalikali. Zidi kusubscribe ili tuzidi kusonga wote. Subscribe, like, share, comment, view, share to your best friends and colleagues so that they can get interesting news about artists.